Look around, brother. Choir master, ghetto gospel. Yes. Keeping the good music alive.
Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme.
Idris.
Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme.
Idris.
Oh, sorry. Ulikuwa unaongea na mimi baba?
Tukiwa kwenye familia wewe mnajitenga kabisa. Yaani wewe maisha yako kwa kweli sijui unaelekea wapi. Yaani maisha yako wewe ni headphones, simu, kuchati, sijui huna mwelekeo wote. Sijui future yako utakuwaje wewe.
Sorry, na message.
Alafu unaendelea kuchati.
Hebu muone pale alipo na dharau. Babake anaongea, yeye anaendelea tu na muziki. Eh?
Kwani nimeshasikia mama. Baba ameshasema, nimeshasikia.
Yaani kusikia na kutekeleza mambo mawili tofauti. Angalia hata muonekano wako jinsi ulivyo. Ona jinsi unavyovaa, ona jinsi unavyokata nywele zako. Hebu jiangalie kwanza. Au shikiki wewe. Hebu fikiri juu ya future yako. Na hakuna jambo ambalo unalifanya ambalo halijafanyiwa hapo. Unafikiri utafanya kipya wewe? Hapana.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, nenda kule kaka kwa mama yako bwana. Sio kaka.
Sasa mama, mimi nilikuwa penda nitoke kidogo niende kwa rafiki yangu Suzana.
Fane?
Kumtembelea tu. Kwa sababu siku nyingi hatuonani.
Hamna, utoke hapa. Haujafanya kazi, hauwezi kutoka hapa.
Kwa nini mama?
Kwa nini nini?
Eh? Kwani dada utalala kule?
Hapana.
Ah, sasa kwa nini asiende? Mwache tu aende.
Haiwezekani.
Okay, mimi nafikiri unaweza kwenda. Hapa hamna cha kazi. Kama ni kazi ameshafanya kazi, tumeshapata chakula na kila kitu. Ila nenda, kumbuka kurudi mapema. Sawa?
Sawa.
Na usiporudi mapema basi itakuwa ndo mwisho wako hapo. Unaweza kwenda.
Umeenda kwa hiari ya baba yako, lakini kwa hiari yangu sio.
Sawa, anaweza kuondoka tu, nenda. Kumbuka kurudi mapema.
Sawa.
Bye.
Bye.
Sawa. Nafikiri umenielewa.
Nimesha kusikia baba.
Sio umenisikia, lazima uzingatie haya mambo kwa sababu haya tunayafanya ni kwa ajili ya future yako.
Baba, mimi sitakuwa nakaa hapa kila siku sema sema kila siku bwana.
Hebu unaona watoto wako?
Pole.
Unaona tunapoelekea?
Hamna jinsi.
Ah, kweli dunia hii ni hatari.
Oh God, we need you right now. Mm-hmm. If we ever needed God, it was today. And if we ever needed God to make a way, now we humbly bow before you and we pray. Oh Lord, today we need you today. Oh Lord, today, today we pray. Oh Lord, we need you, God, we need you right now.
If we ever needed God, it was today. And if we ever need God to show the way, and now we humbly bow before you as we pray. Oh Lord, today, today we pray. Oh Lord, today, show us the way. Oh,
Oh Lord, today, today we pray. Come heal our land. Lord, heal our land.
oh Lord.
Help please.
Please.
I don't have your money.
Please. Please.
I don't have money.
Me no English. Me no English.
What language do you speak?
Please. Kiswahili.
Oh, naongea Kiswahili pia.
Oh. Sisi tangu jana hatujala. Njala.
Mnaishi wapi?
Hatuna pa kulala. Njala inatuuzi sana, njala.
Kwetu ni hapo chini. Tunaweza tukaenda pale.
Asante, asante.
Today, today we pray. Lord, hear. Wasinja ede waonda walembya msia wakonda. Bosoka bwamanga imona bano baneto batwa hamoneto ijomina na oso akelwa amochungeneto olonoleto ikonda lono losukuwe. Bosoka bwamangama imona baneto batwa hamoneto ijomina na oso akelwa amochungeneto ulonoleto ikonda lono losukuwe. Abe mumundoche ole wane machi ambini maina mababembe to wanja wito abeja wito oja ulono losukuwe.
Naona umetuletea wageni.
Abe mumundoche ole wane machi.
Baba, hao ni wageni wetu. Nimekutana nao njiani. Hawana msaada wowote, ni wa homeless, hawana sehemu ya kulala au pa kuishi. Wakaniambia niwasaidie kwa sababu tunaongea lugha moja na ni weusi. Nikaona bora nije nao wakae hapa kwa muda mfupi tu.
Yaani wewe umeamua tu kwa sababu umekutana nao huko, umeamua kuleta watu nyumbani kwa maamuzi yako wewe, bila kujadiliana na sisi, bila kuja kutuambia. Hivyo ngoja nikuulize, unawafahamu?
Hapana, hapana, hapana.
Umeshawahi kuwaona? Unajua wao ni wanani?
Sio kama nimeamua tu, nimeona tuwasaidie.
Haiwezekani mwanangu.
Hawana
Haiwezekani. Kwa sababu hapo umesema kama umeenda kwa rafiki yako wa kike. Mbona umeleta wavulana sasa? Eh?
sasa mimi ningefanyeje na wanahitaji msaada wangu?
Tuwasaidie nini? Haiwezekani.
Ungefanyaje? Ungekuja nyumbani kuomba maelezo, tujadili kwa pamoja.
Eh. Sio unajiamulia tu.
Tuwasaidie tafadhali, wataondoka tena.
Okay. Hakuna tatizo. Mnaweza mkakaa, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Kaeni chini.
Eh? Unaniambia ukae chini?
Yeah, wakae chini.
Ina maana ukaribisha wageni hapa ndani?
Ah, basi kuna tatizo gani?
Sikubali.
Wakae chini.
Sikubali, sikubali. Wageni? Sha, hey.
Okay, anyway, hakuna tatizo. Jisikieni huru, kaeni basi tutamaliza kila kitu. Sawa? Na mambo hayana tatizo, yatakwisha. Lakini mke wangu, tatizo liko wapi tukiwasaidia hawa? Hawa ni ndugu zetu. Kumbuka ni ndugu zetu wa Afrika. Na sisi hatuwezi kubadilika sababu tumefika Ulaya. Tuone ndugu zetu wanateseka, tushindwe kuwasaidia? Hapana. Naona maamuzi yako sio sahihi.
Hata kama mume wangu, maamuzi yako nawe sio sahihi kwa sababu na mimi siwezi kukubaliana nayo.
Yaani unafikiri namna gani? Twende kuwafukuza?
Eh, tuwafukuze.
Hapana, haiwezekani. Hatuwezi fukuza ndugu zetu.
Na mimi sina haja kupokea wageni humu ndani mwangu.
Kwani ni tatizo liko wapi lakini?
Sitaki kwa sababu matatizo yatakayotokea hapo tutaulizana baadaye.
Yaani wewe matatizo ndio unaweka mbele, unafikiria matatizo tu.
Ni lazima yawepo na yatakuwepo.
Hakuna matatizo.
Sikubaliani.
Sasa kwa taarifa yako, tutakaa nao na watakaa hapa.
Mimi nimekataa, nimekataa.
Lakini wanawake ni watu wa aina gani? Watu ambao hawaelewi. Watu hawataki hata tutoleane msaada kweli wanawake. Ah, Sawa? Watakaa hapa sasa, tutaona watakaa hapa. Mimi ndo nimeshasema, mimi ndo mwanaume. Watakaa hapa, watakaa watakaa. Nafikiri imekuwa ni muda tangu tumewapokea hapa.
Ndio.
Hapa ndo nyumbani, tunasema karibuni sana, na kweli kulingana na hali ambayo mlikuja nayo na ninavyowaona kwa sasa, naona nyuso zenu zinapendeza, mmependeza na kweli ni vizuri sana.
Asante. Ndio.
Na pia nafikiri ni muhimu endapo tungefahamiana, kwa sababu naona ni muda mwafaka wa sisi kuongea, labda nifahamu majina yenu, nifahamu mmetoka wapi, na labda kwa ufupi kulingana na maisha yenu.
Asante sana mzee. Tumeshukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani.
Okay.
Tumetokea Kongo. Mimi naitwa Wilonja, na huyo anaitwa Deshin, huyo hapa anaitwa James.
Okay.
Kufuatana na maisha mzee Afrika, maisha ni shida sana, magumu tuseme. Afu tumekuja hizi njia za vivi, tukaja tukafika hadi hapa. Ila maisha yetu yamekuwa tu yamezoofika kidogo. Alafu ndo dada wewe ametukuta barabarani, tulikuwa tunaomba pesa akatusaidia. Ndo akatuleta hapa nyumbani.
Okay.
Ndio.
Mmetokea Kongo.
Ndio.
Ndio. Kweli na sisi pia tumetokea huko huko, na kweli najua tabu na shida iliyopo mara nyingi sana ukija kwenye njia hizi ambazo si halali sana, zile wenzetu wanaziita panya road, kweli zinakuwa na matatizo kwenye hizi nchi, si kama nchi zetu Afrika. Na niseme tu jisikieni huru hapa nyumbani, tutakaa wote, japokuwa mnavyojua kwamba kweli kwenye hii nchi kupokea watu ambao hawana vitambulisho vya kuishi inakuwa ni matatizo, lakini kwa sababu nyinyi ni ndugu zetu hatuwezi kuwatupa sababu tumefika Ulaya. Hapana, tunajua ni namna gani Afrika, Waafrika wote wanaishi. Kwa hiyo mjisikie huru hapa nyumbani, mtaishi hapa nyumbani, tutachangia chochote ambacho kitakuwepo, na labda tushirikiane kwa kila jambo. Mjisikie huru, tumieni kila kitu hapa nyumbani, mko nyumbani kwenu kabisa.
Asante sana. Asante. Ndio.
Kwa hiyo tutakaa vizuri, hakuna tatizo.
Asante sana.
Karibuni tena sana.
Ndio.
Sijui labda kwa upande wa mke wangu na neno la kuongea, au binti yangu au mtu yeyote kwenye familia yangu.
Sina maongezi yoyote mume wangu, haya ni maamuzi yako. Yametosha.
Okay, no problem, haina shida hiyo, nimeelewa. Una neno la kuongea?
Mimi napenda kuwashukuru tu wazazi wangu kwa kuwakaribisha hawa vijana.
Okay, haina shida. Hilo ni pamoja na majukumu yetu kama vile binadamu, lazima tusaidiane na tuwe pamoja. Hauwezi ukajitosheleza kwa kuishi mwenyewe na ubinafsi, lazima muweze kushare kile ambacho uko nacho na watu wengine. Sijui Idris, Idris, Idris,
Ah?
wewe ujinga gani huu? Ujinga utaacha lini wewe? Kila siku unashauriwa kitu kile kile. Wewe watu wanaongea mambo muhimu ya familia, wewe unakaa unaweka headphones kwenye masikio yako. Wewe utabadilika siku gani? Wewe utabadilika siku gani wewe? Mambo ambayo yamezungumzwa hapo umeyasikia?
Ah?
Mambo ambayo yamezungumzwa hapa umeyasikia?
Kuhusu
Angalia hapa tunazungumzia nini?
nini?
Kuhusu hawa ndugu zako ambao wako hapa.
Hawa.
Kwa nini kuongea hao watu wenye mnawaokota sijui kama mnatoa wapi? Eh? Siwezi nikakaa kuongea kuhusu hao watu sijui kama wametoka wapi.
Hebu ona ujinga wa mtoto wako
Mzee, kila siku ongea sasa watu kama wanatoka wapi sasa?
huyu. Nitamrudisha Afrika huyu. Mimi siwezi kuishi na mtu kama huyu. Ametoka wapi huyu? Huyu kwenye mzao wangu ametoka wapi huyu? Mtoto mimi simuelewi bwana. Mnaona?
Ndio mzee, ndio.
Mnaona mambo? Watoto tunavyowatoa Afrika kuwaleta hapo, mnaona jinsi wanakuja kugeuka.
Ni hakika.
Maadili yanamomonyoka kila siku. Ni lazima muwe makini katika haya mambo.
Asante sasa.
Kujua namna gani kuishi hapa, kujiweka, kufanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Kama ni kusoma, kusoma kwa bidii. Lazima kujua ni kitu gani ambacho mnakifanya. Kwa sababu hizi nchi ni tofauti sana na nchi zetu. Na lazima tutumikishe busara na akili. Nafikiri mnanielewa.
Ndio, tunakuelewa, tunakupata vizuri.
Mmeona ugumu wa maisha nyinyi wenyewe jinsi mmekuja na ni mambo gani ambayo mmeyapitia, labda nyumbani kwetu msingeyapitia.
Ndio.
Ni lazima kutumikisha akili na busara. Sawa?
Ndio, tumeshukuru sana.
Na mjisikie huru, karibuni sana nyumbani, karibuni, karibuni sana hapa nyumbani.
Asante.
Tutakaa wote bila tatizo, hakuna tatizo lolote. Ah, c'est Gilles. Oui, alors, bonsoir. Oui, ça va bien, ça va très bien, vraiment. Je remercie l'Éternel. Bon, j'étais en train de vérifier mes comptes. Je vois déjà que l'argent que j'ai viré, le virement bancaire, c'est déjà fait. Tout est fait. J'ai aussi communiqué au niveau de Lubumbashi. Ils m'ont confirmé que les colis, c'est prêt. Demain, je vais voyager, comme je vous ai bien dit avant. Je vais prendre le vol ici à Manchester, passer par Belgique, donc je vais passer par Bruxelles. Je pense qu'on se reverra à Kin après quelques temps. Oui, bien sûr, c'est demain. Il faudra m'attendre à l'aéroport de Ndjili, là, parce qu'il faut qu'on termine ces affaires et puis après 2 ou 3 jours, je dois être normalement à Lubumbashi parce qu'il faut confirmer les colis là. Oui, j'ai besoin vraiment, il y a beaucoup de commissionnaires ici en Europe. J'étais aux États-Unis, j'étais en France, partout là. Il y a les gens qui veulent bien de l'or. Le diamant aussi, oui, bien sûr. Le diamant. Oui, vraiment, il faut faire. Vous savez, c'est le monde des affaires. Non, non, moi je connais. Tes pourcentages seront là, ne t'en faites pas. Moi, je sais très bien. Tu auras ça, tu auras ça, mon cher. Toi, tu es un ami de longue date. Le monde des affaires, mon cher, ne t'en faites pas. Mais il est tard ici chez nous, c'est déjà 0 heure passé de 33 minutes, bien sûr. Oui, j'ai fini déjà, j'ai communiqué, j'ai envoyé l'email, j'ai tout confirmé, oui. L'argent s'est viré, tout, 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 c'est bon. Oui. Donc, il faudrait me reposer maintenant parce que demain, je prends mon vol. Ouais. Oui, c'est bon, c'est bon, c'est très bien vraiment. Ah, merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. Je sais à Kin à présent, il fait très chaud. Ah, ici nous sommes en hiver, mon cher, nous sommes en hiver. Mais ne t'en faites pas, on va se voir. On se verra à Kin demain. Ok, merci beaucoup. Ok, bonsoir. Ok, à demain. Merci beaucoup. Au revoir. Oh, le monde des affaires. Ah bon, c'est très bien. C'est bien. Shemeji, karibu sana bwana.
Asante, nimeshakaribia.
Nafikiri umefanya vema kama jinsi nilivyokuambia kwenye simu kwamba naandaa safari na ninasafiri leo.
Asante.
Nasafiri leo naelekea Kongo, naelekea nyumbani, nitakuwa Kinshasa, kama siku ngapi nitakwenda Lubumbashi, Lubumbashi nitashuka kwenda Bukavu kwa kama jinsi unavyojua zile business zangu ambazo nazifanya, kuna mizigo kule ya dhahabu na nini, nataka nihakikishe Kwamba imefika hapa mapema. Kwa hiyo nimeona ni vema nisiondoke bila kukuagiza, sababu unajua nina watu ambao nimewapokea hapa, wale vijana ambao yule binti wangu alikuja nao, na pia unajua mwipo wako naye pia ananisumbua sana siku hizi, na nimeona vema nikuambie, sababu kule takaa kama muda wa mwezi na nusu au miezi miwili, pia nitarudi, nitakuwa niko hapa.
Nafahamu hivyo kabisa.
Kwa hiyo naomba sana uhakikishe unakuja kuwaona, unakuja kuwajulia hali, na kama kuna jambo lolote unanipigia simu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nitaomba sana to keep in touch, ili unanijulisha kila jambo ambalo linaendelea hapa. Nafikiri wewe ni mtu muhimu sana, ndio maana nimeona nikuagize wewe.
Sawa. Ndio, hamna shida shemeji,
Okay?
wala usiwe na tatizo yoyote kwa sababu si unanijua na dada anajua.
Nakuamini sana. Okay?
Kwa hiyo naona hakuna tatizo, lakini utaniacha hivyo, si unajua kama mimi mambo yangu inashiwa kila wakati,
Ah, shemeji usijali. Wewe ni mtu wangu wa siku nyingi.
si ndio?
Najua miondoko yako. Kwa hiyo usijali.
Ndio,
Nafikiri dada yako nimeshazungumza naye kila kitu.
ndio.
Atakuangalia kidogo kwa ajili ya yale maji yako.
Wewe si unajua dada, lakini
Si unajua?
najua hivyo, lakini dada yeye atakake mimi nikunywe ile.
Ah, hamna shida bwana.
Wewe si unajua hivyo
Mimi nimeshamaliza kila kitu, nimeshapanga kila kitu. Kwa hiyo usijali, jisikie huru, mambo yatakuwa sawa.
kweli?
Okay. Lakini wewe utaacha lini hayo mambo bwana wewe?
Basi ndio kawaida yangu, pasipo vile mimi siwezi ishi, si unajua.
Ah, shemeji. Ya, na pia kweli usisahau kuja hapa kila mara shemeji, kama nilivyokuambia hapo mbele.
Usiwe na tatizo shemeji.
Sababu unajua wale vijana ambao nilipokea hapa sijawafahamu vizuri na sijui hali zao, na unajua mimi nitakuwa sipo kwa muda mrefu.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Kama kuna lolote tu basi tafadhali sana nijulishe haraka. Sawa?
haina tatizo.
Yeah.
Tutaendelea kuwasiliana kama kawaida tu kwa simu, na dada akuwa ananifahamisha fahamisha kila wakati.
Okay. Yeah, itakuwa vema. Nafikiri watafanya hivyo.
Asante sana.
Okay.
Look around, brother. Choir master, ghetto gospel. Yes. Keeping the good music alive.
Kanipa maarifa lala, yakanipa nyadhifa lala, kaziba nyufa lala. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme.
Sinung'uniki, sina viatu, wenzangu hawana miguu, halalamiki, wanamshukuru wale.
Vipi mzee?
Oh, salama.
Ndio salama. Unafikaga hapa?
Hapa ya kidogo kidogo sio sana lakini.
Na sisi tunafikaga ila nani kupata muda wa kupata ndo kazi.
Vipi? Mnafika hapa eh?
Tunafikaga.
Wala msijameza mkakuja tukatumia pamoja.
Kupiga?
Eh.
Poa sana. Wanangu, nenda uchukue vitu huko.
Eh. Okay, poa poa. Wala mna shida kabisa. Mlikuwa wapi?
Tunatoka ndani tulikuwa tunapumzika, hatuna pa kwenda.
Okay, hamna shida.
Fanyeni haraka.
Ah, usijali mwanangu.
Unajua kupata vyakula ni siku nyingi kabisa.
Vikombe vinaenea hapa.
Leta hata vikombe wewe. Kidogo naona unakula hata na kamziki kidogo.
Ya kidogo kidogo, tunajua hali ya hewa leo iko sawa.
Naona maisha sio mabaya mchungaji.
Sasa mfano.
Look around, brother. Choir master, ghetto gospel. Yes. Keeping the good music alive.
Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, kaziba nyufa. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme.
Mwanangu, haya mambo tulikuwa tunayatafuta tokea kitambo mwanangu.
Hii.
Si unaona hawa vijana koo zao zimebanwa, kiu kimewajaa.
Ya, naona kabisa.
No.
Poleni sana.
Akila huyu chakula kipiti vizuri.
Unajua nini? Na mimi naitumia sana hii. Naitumia lakini mzee anibana sana. Mzee anibana, yani siwezi nikaitumia kama yupo. Sorry, eh? Siwezi nika. So hivi kwa sababu nimepata nafasi hii kwa sababu mzee hayupo. Mzee amesafiri, amekwenda kwenye mishimishi zake, sijui kama ni nini. Yaani mzee kwa gisa ananibana, natamani kama afe tu. Nasikia? Yeah, afe. Kama yani kama kifa, mimi nabakia nitakuwa natumia vitu vyangu kwa sababu mzee anani kila siku nikitoka, nikirudi, nikimkuta kama yupo nyumbani. Ah, vibaya sana nakwambia, vibaya. Hiyo siku itakuwa maneno, sijui nikitoka, sijui mtoto gani, haeleweki, muziki, sijui nini nywele, yani mimi sifanye kila kitu. Nasikia? Sasa hiyo mzee anaona yani yeye anibana sana. Kama ni kufariki, afariki basi.
Pole sana. Hajui kama wewe ni mtoto wa kiume.
Na mzee yule mimi namjua, kwa sababu ni mzee wangu. Mzee wangu kila siku nikikuwa naye pale nyumbani, gisa anaongea kwenye simu, yuko na nani na yuko na pesa na gisa unasikia kile amesafiri kule. Lakini mzee hivi vyote vitu mimi hajaniambia kitu hata kicho kimoja. Unaona sasa nikitoka kwenye mishe zangu huko mzee anakia anipokea. Nakija na hasira zangu na kia nalala. Sasa leo nimeona nipunguze kwanza hasira zangu.
Pole tena. Pole tena.
Tutumie.
Okay.
Yeah, tutumie.
Pole sana.
Ndio.
Hiki ni kinini hiki?
Hii ni laptop.
Laptop.
Ya, hujawahi kuiona? Hujawahi kuiona kabisa. Ngawa laptop hii.
Unaweza kupiga mziki?
Ah, kawaida unapenda muziki?
Ndio.
Okay, subiri niwatilie muziki wa nyumbani hapa, muziki wa nyumbani, muziki wa nyumbani. Okay. Subiri na.
Weka zile za wazee.
Okay. Okay. Leo tunacheza?
Ya, mna shida.
Muziki wa nyumbani, tusikie muziki wa nyumbani.
Oh, ngoja niweke hii isije ikani nani hii.
Mobali akende na poto yo, mobali akende na poto oh. Akende koyekola oh. Akendeki esika ya lisano, akende motako oh. Oyo nini eh. Esika ya lisano moto nyonso asakanaka, esika ya mawa moto nyonso alelaka. Ngai naleli mobali akende motako.
Mzee anafika hapa tunafungua, ana kitu kusema.
Okay.
Ana nini? Mzee ni kitu. Anasema nywele sijui nywele nini na nini.
Lazima kabisa mzee tumalize au sio?
Tunapoteza.
Akidimiti.
Acha kule.
Jamaa nakubali.
Anakubali.
Mimi niliambiaga.
Nilimuona. Achana naye anaonekana.
Nini mzee nini? Wewe kabisa maisha yako. Nimeshika. Mzee ananiambia mambo ya future. Future nini? Future nini?
Nini future nini mzee?
Unajua future.
Haelewi, achana naye.
Mziki.
Unteteme nteteme wenye kusema waseme, ale kata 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 katika si kata kiuno chako mwenyewe Mola amekupa wewe, tena vya kirikirani nipe vya bara na pwani vile vya nje na ndani.
Kongo. Mnazijua hizi?
Piga.
Na wewe wanangu hizi.
Unteteme nteteme kwenye kusema
Habari za nyumbani tokea siku ile?
Ni nzuri labda za hapa tu.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Mm.
Niambie, vipi kuhusu nani ule boyfriend wako, sijui niseme boyfriend au mchumba?
Na bwana, si unajua tena yeye alikuwa anapenda kunisumbua, nimeshamchupa zamani. Sura yenyewe kama chapati hivi. Ah!
We mbaya, nakuaminia.
Nishapotezea tu.
Nakuaminia. Ningeshangaa useme uko naye kwa sasa hivi. Kwa sababu wewe hayo ndio mambo yako.
Mm. No, bwana, sio eti ndo mambo yangu, unajua tena. Alikuwa anisumbua sana.
Sasa mwenzako mimi nikwambie na bonge la mishi.
Ah, kweli?
Wewe subiri, subiri nikwambie. Una haraka ya nini? Unajua tokea siku ile nilipokuwa natoka nani kwako, nilipokuwa njiani hapo chini tu nikakutana na vijana hawa watatu wapo njiani wanaombaomba hela, tusaidie hivi na hivi.
Ndiyo. Ah. Mm. Watatu.
So nilipofika pale wakanibana, yani nisaidie, tuna njaa, si ni wa homeless, hatuna sehemu ya kulala au pa kuishi, unaona eh?
Mm. Mm.
Kwa bahati nzuri tena sote tunaongea lugha moja.
Kweli?
Kweli nakwambia hivyo, nakwambia, unaona.
Mungu mkubwa.
So nikaona siwezi kuwaacha, nikwambia twende kwetu nikapate chakula, alafu baadaye tutajua nini cha kufanya.
Mm.
Unaona eh?
Ndiyo.
Nikaleta hadi nyumbani, nilipowaleta nyumbani, nikwambia unajua mambo ya wazazi tena.
Ndiyo.
Kaanza kufoka wako watu mnatoa wapi na wakina nani, unaona?
Eh, na nilivyomjua mama na baba.
Wala tu usiniambie. Lakini baadaye ikawa fresh. Kwa sasa hivi kweli, kwa sasa hivi tuko nao hapa nyumbani, wanaishi hapa.
Kweli? Eh.
Unaona eh? Yaani nikwambie ni ma handsome.
Eh, nimefurahi kusikia hivyo.
Usijali. Lakini kwa bahati mbaya wametoka kidogo, wangekuwa hapa ungewaona.
Ah.
Yaani utafaa kuwaona tu.
Nitapenda eh?
Yaani utashtuka, ni ma handsome.
Kweli?
So ule mmoja ule mweusi hivi nene kidogo hivi.
Eh.
Ala.
Ah, lakini bwana tena wanene, angekuwa basi mwembamba mwembamba hivi, si unajua tena.
Sio
Watu wanene watanivunja
wewe mwenyewe si ni mnene. Acha hivyo.
No, hapana bwana. Ah.
Ndio hivyo.
Unatakaje kunipiga kofi moja afu nije zangu kufa? Ah, ah, sitaki. Mm.
Nishakwambia ni watatu, unaona eh?
No, no, sitaki. Kama ni wanene, ah, mimi sitaki.
Sio wanene. Hata umwe nazungumzia sio mnene, ni wakadiri tu, alafu ni mzuri, ni mzuri.
Kweli? Nitapenda eh?
Yaani utafurahia, sio kama utapenda, utafurahia.
Sawa. Ningetamani niwaone.
Utaona siku nyingine. Mimi na wewe tena hapa si ndio nyumbani?
Kweli? Ndiyo.
Sasa unapapara nini?
Sawa, nitapanga siku moja nije kuwaona eh?
Usijali, utafurahia tu.
Sawa. Sawa.
Alafu ni wastaarabu, ni wazuri, wana hekima kweli sana kweli.
Mm. Kweli wanaheshima eh? Eti. Sawa. Tajaribu nije kuwaona kama Saturday hivi nitajitahidi nifike.
Vijana, karibuni sana. Nimeongea na babu, amesema mpeni chakula chake mbele ya kazi. Ayawe, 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 ayawe. Ewaya.
Ndiyo ndoto za moyoni.
Unataka kumwoa baba yako
Ndiyo, hiyo ni kweli.
ili ulisi mali zake. Uongo uongo.
Umejuaje?
Uongo uongo.
Kweli ndoto za kweli.
Uongo uongo.
Ya babu shuka. Twende kazi, mizimu ya babu shuka. Twende kazi, twende kazi. Mizimu ya babu shuka. Twende kazi, twende kazi. Yeah. Oye. Chukueni mzigo wenu mlioangusha. Vijana, msio wazito kuchukua mambo yenu. Aya we, aya we, tumeelewana. Aya we, aya we, tumeelewana. Vijana, ni kwamba kazi imeshinda mizimu. Baba yenu mwenyewe kwa mara ya kwanza ameonekana katika kichwa, lakini katika mzinga huu hajaonekana na kazi haiwezi kaendelea. Aya we, aya we. Kwa hiyo sina lingine la kuwasaidia vijana, mmenielewa? Mnaweza mkaenda, fanyeni haraka sana ili mambo yasije yakawa mabaya,
Sasa mzee, utaendaje na wewe hujamaliza kazi yetu?
mambo yatakaharibika kama vile umeungua. Mtakachowaomba haraka sana, ndokeni ili mambo yasije kuharibika.
Toke hapa kama.
Mnaweza mkaenda kabla mambo hayajaharibika, taogeuza huku. Nendeni. Haya we, haya we.
Nashukuru sana vijana wangu kuja. Kwa hiyo vijana wangu nimewekeni hapa, ninaombeni msamaha kwa sababu kipindi nilipofika hapa nilikuwa na hasira nyingi, sikuwafurahia sana. Lakini tulipoendelea kuishi nimewafurahia sana kwa tabia zenu, na naombeni msamaha sana, yani mnisamehe sana kwa yote iliyopita. Nataka niwaambie kama baba yenu mebaki wiki 2 anaweza kafika hapa. Tutajiandaa sote tukampokea baba yenu airport. Sawa?
Asante sana.
Tunashukuru mama kwa samani yako ambayo ulituomba, lakini naamini sisi wote tulikuwa tu tuko sawa na tutashirikiana kwa pamoja kwenda kuchukua baba yetu airport siku ile atakapofika.
Ndiyo. Nashukuru.
Asante sana.
Mzima.
Mzima.
Niambie.
Poa. Fresh tu. Unajua pale jana niliongea na dada. Nikawa tuliongea mambo mengi sana. Aliniambia kuhusu wewe, akaniambia sifa zako. Sasa nikaona kama vile moyo vile, unaona moyo, unaona. Sasa tuliongea mambo mengi sana. Kwanza unapendeza sana.
Asante, hata na wewe pia umependeza.
Asante. Macho yako ni mazuri sana.
Oh, shukran.
Asante. Sasa tukaongea na dada, tuliongea mambo mengi sana. Kaona kama vile moyo unaguswa, unaona vijana ndio hivyo tena. Ndio hivyo sasa, unaona. Tuliongea mambo mengi jana hadi wazee wakaja pale nyumbani.
Wewe sema tu kama unanipenda.
Ndio hivyo, ni kweli mimi nakupenda sana. Kupenda kabisa.
Ila kakaangu mimi samani, kwa sasa hivi nikikwambia kama nakupenda kwa nakudanganya kwa sababu nabaki na 2 week hapo England afu narudi zangu Kongo. Sasa kwa sababu wazazi wangu wananihitaji, kuna kitu fulani nataka niende nikafanye kule afu nitarudi baada ya miaka kama 3 hivi au 4. Like sasa hivi nitakuwa ninapoteza muda wako bure.
Unajua nani, nataka niridhishe moyo vile. Unaona moyo.
Sasa kakaangu bwana, mimi nimekwambia nabaki na wiki 2 tu hapa, nenda zangu Kongo. Anyway, bye.
Huyu ni mtoto kabisa. Kaumbika, utazani ni wa Masepeto. Cheki. Huyu ningempata kabisa hapa Uingereza mzima, hakuna ambaye angesema kwenye niko mimi. Mtoto kaumbika kinoma. Ila ndo hivyo tu.
Dada, nimeshukuru sana.
Kaka.
Dada, si unajua tangia shemeji aondoke mpaka hivi hatujawasiliana. Nina sababu zangu kwa sababu unajua maisha ya usiribate ni hivyo tu, lakini sijui kama mkoaje hapa.
Sisi tunamshukuru Mungu hapa nyumbani, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tupo vizuri kabisa na familia yangu.
Sasa shemeji, mnawasiliana lakini?
Kaka. Kuwasiliana mume wangu ndo utaniuliza mchana.
Uliza tu, si unajua.
Tunawasiliana muda wote tu, siku na mchana.
Na mimi nafurahia shemeji akuje hapa kwa sababu si unajua mpaka vile alipoondoka mpaka hivi siyapata hata bia tu.
Mimi hiyo hali yako sitaki. Kwa sababu ujiangalie kwanza, wewe bado kijana ambaye hujaoa na sio vizuri uendelee na kazi ya bia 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 kila siku. Itakusaidia nini? Hivi unafikiria hata wasichana kabisa wakuone mwanaume akunywa kunywa bia kila siku, watakupenda? Isitoshe, hebu jiangalie kisi hata mwili wako unavyozofika sababu ya bia kila siku. Kwangu ni Joyce. Usipokunywa Joyce, mambo ya bia ni shemeji yako na huko sio hapa kwangu.
Dada, tuachane na hayo basi. Sijui kama shemeji atakuja lini.
Shemeji yako ananiambia kama juzi kanipigia simu akaniambia mebaki siku 2 tu naweza kafika.
Sawa sawa. Nafurahia shemeji aje. Lakini sijui kama wageni wale siku ile, kwa sababu shemeji si unajua alikuwa na wasiwasi hapa ni walinde nini na nini. Mko aje?
Vijana wangu. Tunaendelea vizuri.
Kweli?
Na shemeji yako hakuwa na wasiwasi yoyote, ila mimi ndio nilikuwa na wasiwasi kwa sababu si unajua vijana wa siku hizi. Unaweza ukaona wanakuja na huruma sijui nini, lakini kesho akawa matapeli. Lakini shemeji yako yeye mwenyewe ndo alikuwa amewapenda akawakaribisha yeye na mtoto wangu mwanamke, lakini alinishawishi ndani nikakubali. Sasa nitafanya staff si mume wangu, lazima nimheshimie. Kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Si unajua nyumba inayopokea bageni ni baraka kutoka kwa Mungu.
Najua hivyo kaka.
Usikuwe kila siku wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi. Si unajua tena.
Najua hivyo kaka, binadamu anaweza kukosa wasiwasi, lakini nilikuwa na mashaka. Badala ya kuishi nao, kuwachunguza hali yao kiundani zaidi. Kwa kisi ninavyowaona sijaona ubaya wao zaidi, labda mbeleni anajua Mungu, lakini naona kama bado ni vijana wazuri, wastaarabu, watulivu. Bado nimewapenda.
Sawa, nashukuru sana.
Miriam na kaka yako Bakieni ndani mnafanya kazi, naendeni na wakubwa zenu.
Kwa sababu gani?
Ndio hivyo tu, nyewe bakieni mnafanya kazi. Naendeni na wakubwa zenu hao watatu, nyewe bakieni.
Tumeshajiandaa kwenda kumpokea baba, lakini unatuambia vitu gani sasa unafanya hivyo sasa?
Haijana sababu wanangu, nyewe bakieni tu.
Unatuonea na sisi tunaenda.
Ah, basi niacha hata paundi 10 hapo basi.
Nenda kumpokea baba yenu, tukute mmepika na mmefanya usafi. Ah, sina pesa. Na pesa za kula hotelini kule basi.
My beloved, when they come to repent, came and died on my behalf.
Sawa.
Love of God is so majestic, let me give you details. He shows his grace to my beloved when they come to repent. Came and died on my behalf and on the cross he ripped hell. Defeated evil, took the power when he took the three nails. Redeemed my homie Rodney when his heart went to betray him. And that's the reason why I disperse the gospel like a beat cell. I heed with caution when I preach to every male and female. The power of God and
Kwa hiyo ni hivi. Nyie nendeni sasa nyumbani. Kama mnaandaa kila kitu, sawa? Sasa habari tunarudi kwanza hapa. Tujiandae kwanza kwa ajili ya kwanza kidogo. Ndio narudi, sawa?
Sisi tunataka tupate kofi kidogo hapa, hali ya hewa hiyo. Tunakuja kuonana, sawa? Nashukuru sana kuja kutupokea. Ah, haina shida, haina shida.
Haya, muandae kila kitu, sawa?
Sawa.
Vipi, ushaongea na mjomba siku hizi?
Kuna tatizo?
Yeah, hapana, hakuna tatizo. Nampigia simu lakini naona simu yake haipatikani hata.
Na mimi siongee naye.
Au yeye hajui kama baba anarudi eh?
Labda.
Mjomba naye bwana. Hapendi mambo yake, mzee anarudi hivi.
Kwa hiyo
Hivi ushaangalia nani chungu yako kule? Nenda kwanza uangalie chungu yako. Hausikii? Unakaa tu hapo unaangalia vile nafanya hapo.
Sasa wanangu, umecheki hii begi, kuna mzigo mkali, kuna dhahabu nyingi sana. Si unamjua mzee mwenyewe ana pesa nyingi. Kwa hiyo cha muhimu hapa mimi naona tuchukue huu mzigo tuende nao, kama tutarudi Afrika au tutakaa hapa au wala tuishi sehemu nyingine, kwa sababu tukirudi kule yule mzee atachukua huu mzigo.
Tukaishi hapa.
Tokea tufike pale hatujawahi kugusa hata senti kidogo. Wewe umeshamtumia mzee wako pesa kutokea utoke nyumbani, na wewe je?
Mimi bado.
Kwa hiyo naona umuhimu uliopo hapa, tuchukue hizi pesa turudi Afrika, au mnasemaje?
Ndio. Twende.
Hiyo ni kweli, kwa sababu mkumbuke tulivyokuwa hapa, tulikuwa tunateseka kinoma.
Tupeleke mzigo twende basi. Ndio.
Unaona, chukue mzigo twenzetu, au sio wanangu?
Twende zetu.
Haya ndo maisha, tuanze maisha.
Poa.
Vipi wale vijana wako namna gani? Mmeishi nao vizuri?
Wale vijana mume wangu tumejaribu kuishi nao muda wote ulituacha.
Mm.
Wameendelea
Sawa, poleni sana ndugu zangu. Tunaweza tukahuzunike kwa sababu mtu ametuacha katika kimwili, lakini Biblia na sisi wa Kristo au katika Kristo tunasema mtu akifa katika Kristo huyu hatuwezi tukahuzunike. Tunaweza tukafanya nini? Tufurahiwe, kwa sababu kifo ni ujumbe wa furaha. Kwa hiyo mtu akifa katika Kristo inabidi tufurahiwe kama vile wa Kristo. Mzee wenu alikuwa mzee mzuri sana, alikuwa akichapa kazi nzuri. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tulikuwa tunampenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Kwa hiyo msibaki na unyonge unyonge kama hivi. Tufurahie katika Kristo. Ni kazi ya Mungu, haina makosa. Mwili urudi mavumbini. Mwili ni mavumbi na mwili urudi mavumbini, na roho huenda katika roho za mbingu. Kwa hiyo mzee alikuwa mzee mzuri. Tuna uhakika kuwa mzee yeye amepanda katika mbingu za Bwana, hakuwa na makosa yoyote. Sisi tunahuzunika tu, tunanongoneka, mzee vipi nini na nini. Hiyo ni kiroho, ni kimwili, sorry, hiyo ni kimwili. Hakuna atakayemuona Mungu ambaye hatapita kwenye njia ya mauti. Kila mtu atapita kwenye njia ya mauti. Kwa hiyo hata wewe pia utapita kwenye ile njia aliyoipitia mzee ile ile, na wewe utaipita, na wewe pia, na mwingine pia. Kwa hiyo tubaki kwenye kazi zetu za kawaida, tufanye kazi kama vile mzee alivyokuwa akichapa kazi, na haya, nafikiri kila kitu kitaendelea vizuri.
Jamani, poleni.
Haya, karibu, asante.
Poleni, poleni kwa msiba kabisa.
Haya, asante sana.
Poleni sana.
Haya, asante sana.
Miriam na kaka yako, bakieni ndani mnafanya kazi, naendeni na wakubwa zenu.
Kwa gisa ananibana natamani kama afe tu.
Lazima leo tuue mzee.
Hakuna shida, mimi nakubali kila kitu.
Unakubali?
Lazima mzee.
Naulizia mzee anachunga pesa si sehemu gani?
Yaani wewe maisha yako kwa kweli sijui unaelekea wapi. Yaani maisha yako wewe ni headphones, simu, kuchati, sijui huna mwelekeo wote. Sijui future yako utakuwaje wewe.
Kaka. Kaka. Kaka, umepatwa na nini?
Kwa nini umeamua kuniacha?
Ewi, bokanisaki liwa na pongi ekokani. Tobeti kaka, eh?
Bayebisaki bango biso bakolongwa suma bango bayokaki te.
Richard Kabala,
Baleli benda bango.
Placide Lengelo,
Bango bayokaki te alekanga bango.
Le Club,
Na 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 mame nana kotia tembe somo e.
Bayebisaki bango biso bakolongwa suma bango bayokaki te. Mystique baleli benda bango.
Michel Bukasa,
Bango bayokaki te alekanga bango.
Yokango suma, yokango suma e, yokango suma ewolo.
Bayebisaki bango biso bakolongwa suma bango bayokaki te.
Bienvenue Kindongo.
Mystique baleli benda bango. Bango bayokaki te alekanga bango.
Okay.
Za moyoni.
All right, scene. Set, please. Action. Action. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda.
Nendeni haraka ili mambo yasije kuharibika.
Kuharibika?
Nendeni, mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda.
Angelo ngolemo. Chamono longo mwanjas.
Katika kiroho sisi tunasema kifo ni ujumbe wa furaha. Ina maana mtu akifa sisi tufurahie, kwa sababu mtu akifa katika Kristu yeye huwa na mbegu zuri, huwa na mbegu zuri, huwa na mbegu zuri. Na maana anaenda kwenye mbingu za kiroho, na maana anaenda kutuandalia makao, na maana anaenda kutuandalia makao.
So action.
Sasa rafiki yangu mimi nakuacha. Kwa sana.
Endelea tu, ni nzuri.
Hapana, kaata kwanza.
Kwa okay.
Okay.
Unajua nini, nenda kupiga mkono hivi.
Lolo changamuwe wa no changamu.
Changamu ayo la telefone yo nyemecha.
Jitoe kwanza, jidhibiti kwanza.
Ilato.
Bo petana tumando taakti.
Asante mama, tunashukuru kwa kutuambia hiyo habari ya leo ya msamaha. Lakini tunashukuru mama, na tunashukuru mama.
Tutango tuna practice juu tuna practice oh wesha longo to ele. Lakini tangu yana kimya. Sawa? Quiet on set.
Tunashukuru mama. Tunashukuru mama.
On set please.
Dada.
Kale na tena quiet on set. Tunongo action.
Engerezi imuzi. Engerezi imuzi. Engerezi imuzi.
Yani ana kimya na ujipange.
Yetu maana tena. Bebe mbinu suelewa zaidi. Unajua hao wafanyabiashara wakishaondoka wanaondoka wanajisahau, lakini kwa shemeji siamini kama iko yeye. Kwa shemeji siamini kama iko yeye. Kwa shemeji siamini kama iko yeye.
Bob. Namani.
Nyamone.
Namani tawaingi chata.
Mwina ina masawa.
Oto elonge please. Oto.
Oto mweta mito.
Longo mwanjo mwanjo.
Mweta mito.
Anja longo mwanjo.
Unajua niliongeaga na dada siku ile. Akaniambia kwamba wewe, akaniambia sifa zako, aliniambia mambo mengi sana kuhusu wewe. Na nikasikia kama vile moyo.
Yaani usicheke.
Pakateni byako nutusha mistari ya kanu.
First thing utacheka. Ona, first thing utacheka kwa nikwambie me Neema. First thing utacheka ni pale penye unakuta iko na yani ni mgumu sana kuongea na katakata maneno vitu kama hivi. Kisha utacheka.
Ni hatari. Wewe ongea tu.
Ongea. Unaona kama au sasa mwanaume, niambie kama unanipenda.
Najua kama unanipenda. Vitu gani hivyo?
Sasa tumuregee sasa.
Eh?
Noko Charles.
President Bodise tuzola sananga beto na beto muzaiko yoyo luzolo yoyo yoyo.
Allez, allez, Fiston Sai Sai.